Lakini tuna eneo jingine mtaa wa Mtube ambako tunajenga shule mpya, lakini pembezoni kuna bwawa. Sasa pale na kwenyewe panatakiwa pafanyiwe kazi. Miundombinu ya maji haipo kata ya Nkuhungu. Tunahitaji miundombinu ya maji ili mvua zitakaponyesha ziwe maji yawe na uelekeo wa kwenda sehemu inayohusika.
Hizo engineer hapa ndio maana nataka niwaeleze wananchi ni kwamba kuna mkandarasi mshauri chini ya mradi wa kuboresha majiji haya, Dodoma ni jiji mojawapo, ambaye yuko site, ambaye wa kuangalia mifumo hii yote ya maji ya mvua itakwenda wapi. Kwa hiyo yuko site analifanyia kazi, na ni kweli kwamba kuna fedha ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia na ile mikataba imeshasainiwa na kazi hiyo inafanyika. Kwa hiyo kwa hatua hizi nyingine ambazo zimeweza mainjinia hapa kwa muda mfupi lifanyike, lakini kwa hatua za mbeleni ni kwamba kwa jiji la Dodoma lote na ile eneo la Nkuhungu ni sehemu moja hapo imeshafanyiwa kazi na mkandarasi yule mshauri yupo, na hata leo kuna kikao saa 4 anatoa mrejesho wa nini ambacho amekiona, atoe maoni yetu. Kwa hiyo linafanyiwa kazi na tunalitambua.
Ni la kuishukuru serikali, Mheshimiwa DC, kwamba upo mradi mkubwa wa wananchi ambao umelenga kuboresha jiji letu la Dodoma. Haya maeneo yaliyotokea kwenu sio kwenu tu. Juzi maji yalijaa jiji zima pale, yaliingia mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa, yakajaa pale chini, yakaingia mpaka kwenye ofisi, yakajaa mpaka kwenye carpet. Lakini chanzo cha yale maji ni kutoka kule Kilimani. Sasa ni lazima tuwe na mikakati ya muda mrefu ya kuhakikisha haya maji kama makao makuu yasiathirike tena. Kwa zinahitajika njia za kisasa za kitaalamu za kuyadhibiti yale maji kwa utaalamu zaidi na kuyaongoza sehemu inayotakiwa. Huwezi kuyaongoza kwa fimbo, ni lazima ujenzi wa mitaro, ni lazima ujenzi wa barabara muhimu, na zingine pengine zitakuwa za kwenda juu ili kuruhusu maji yaende chini. Ndio huo mradi wa World Bank ambao tayari mkandarasi mtaalamu mshauri yuko anafanya kazi, na mmeambiwa leo anatoa nini, anatoa taarifa. Kwa mwe na imani kwamba serikali yenu ya awamu ya 5 inalifanyia kazi hili, na wengine ambao hawapo hapa wako maeneo ya area C, area D, sijui wako Mtumba na maeneo yote, linaangaliwa jiji lote kwa pamoja na itafanyiwa kazi, miundombinu yote itaboreshwa. Hapa nao DUWASA nao wanafahamu hilo, iko kwenye miradi yao ya kuboresha mapito ya maji. Tumeelewana ndugu zangu? Na watu wasiendelee kujimegea viwanja kule kwenye swamp, wala wasisogelee kwenye hilo bwawa. Naomba mkurugenzi wa jiji uende ukafanye ukaguzi hiyo. Kwenye kazi yenu hiyo ni pamoja na kuhakikisha kama lile eneo ambalo ni la swamp halivamiwi, na wale ambao toka wamejenga pale kama kwa kweli hawana vibali vyenu mwatoe. Ndio utamu wa kumuita mkuu wa mkoa. Sawa jamani? Wale ambao wamejenga pale bila vibali pale pembeni watolewe, ili kuruhusu maji pale yajae yasitawanyike kwenda kwa nani? Kwa wananchi.
Ndugu zangu wananchi, kama ni ujenzi sasa tujenge kwa kufuata utaratibu. Tupate building permit. Kama ni viwanja kwanza uhakikishe una hati kwenye hilo eneo na upate building permit ili wakushauri. Sababu kuna maeneo ambayo nimetembelea kule unakuta mtu amejenga ukuta lakini haupo kwenye building permit. Kwa nini alikuwa hajaruhusiwa? Ni kwa sababu akijenga ukuta eneo lile anaziba maji, na maji mnafahamu hayasahau njia yake hata siku moja. Yakija atalazimisha kupita pale pale ambapo yalikuwa yanapita. Kwa kuepuka haya lazima tuangalie pia katika ujenzi wetu na jenzi za kuta hizi. Hata wengine wanachukua maeneo kwa ajili ya viwanda au maeneo makubwa, wanajenga kuta, matokeo yake wanahamisha maji kwa kipindi cha, lakini yanapokuja na nguvu kubwa yanalazimisha kupita pale pale, na ndiyo maana adha hii inatokea.